Hii ndo Super Furahi Day na tunakisanua kufungua kinamna hiyo. Sagodi ndo dubwana ambalo tumeanza nalo na tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho sisi ametubariki. Studio niko na wana wa kutokea Ukonga. Ukonga stand up. Ukonga is the hood.
Kongo Hood.
Oh yeah.
Kongo Hood.
Mimi nisiwe mchoyo, haraka haraka tupasi kinasa kwako. Mimi namfahamu vizuri sana. Pengine kwako inaweza ikawa humfahamu vizuri, au sio? Au pengine kwako umeanza kusikiliza mziki juzi tu, haukuwa deep sana. Ama pengine wewe unasikiliza zile ngoma laini, zile kubumu kuba, sio za kwako. Sisi wafuasi wa Kilinge tunamjua vizuri sana. Kwenye game tunasema ana ile Godfather, sijui atasema yeye, au sio? So far so good brother. Hebu wasaa wako kidogo hata tukusikie mwanangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Call me Shasho aka Bami Baba Zabibu ndani ya The Base, au sio bana?
Oh yeah.
So nimerudi tena hapa na wanangu wa Ukonga Hood, tumekuja kuwakilisha vyema kabisa na dude letu la Ukonga Hood inaitwa No Fear. So kitu cha moto sana, jambo la moto mno.
Oh yeah. Kabisa.
Yeah.
Haina noma, pasie kinasa hapo nyuma hapo kwa brother. G5 wa kuitwa.
Yeah, G2 the 5 G5.
G5. G5, karibu sana the base bro.
Yeah. Mwanajeshi kutoka Ukonga.
Okay. Hebu kamera, samahani kidogo cameraman, hebu zoom brother hapa vizuri.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Alafu hiyo mic ishushe chini kidogo. Tumwangalie mwanajeshi. Wanajeshi wa Ukonga wote mimi najua videvu vyao vyeupe. Ukonga kule kuna wanajeshi wengi Ukonga ile je. Sasa mwanajeshi wa Ukonga, lakini mbona kuna uchebe? Eti mbona Ukonga afu uchebe? Ukonga mimi najua wanajeshi ndio kidevu cheupe. Tuendelee brother.
Yeah. Naitwa G5, natokea Ukonga.
Oh yeah.
Tumekaa na ndugu zangu, tumeona muda mrefu sana tuko chimbo.
Okay.
Kila mtu anafanya project zake.
Oh yeah.
Kwa hiyo tumeamua tuje na dude tuloletee No Fear.
Microphone, yeah. No fear.
Ngoma moja kali sana ya moto.
Okay.
Na tumejipanga vizuri, yani ni back to back, ngoma zipo kama zote.
Big time.
Yeah.
Haina noma. Hapo kwako hiyo mic sasa sijui kama bado iko sawa. Hebu sound umeniambia mic iko fresh. Chukua mic hiyo hapo, nichochie hiyo hapo. Hiyo nirudishie hiyo. Hiyo naenda kuifix punde si punde. Oh yeah, hii niachie mimi. Tuendelee babu.
UKONGA, Ukonga ndo nyumbani huko, show bila PA. It's your boy Cabinova. Yeah, Ukonga Hood is in the building, man. The base. Yeah, man.
Unaposema show bila PA, what do you stand for brother?
So unajua bwana, sisi wasanii unapoenda kufanya show sehemu na nini lazima upitishwe kwanza mitaani na nini watu wajue kwamba upo.
Yeah. PA ile.
Sasa sisi kwetu Ukonga, kwa sababu mimi I was born there, man. Kwa hiyo mimi nikiandaa dude langu pale sihitaji PA mzee.
Oh yeah. Okay. It's just wanangu leo niko nyumbani.
Yeah. Yeah, mtu nyongo.
Shazi hapa. Wanasema nabii akubariki kwao. Unawezaje wewe hata PA upigi na inakwenda?
Ai bwana, sisi dai bwana, sisi tunakubalika kwetu.
Okay.
Ndio maana tumeagizwa kwa sababu tumekuja hapa pia tumeagizwa, ni Ukonga yenyewe tuambia nendeni sasa.
Safi.
Yeah, man.
That's a bless up. Pasia kinasa kule kwa brother. Big time.
Yeah, navaa sneaker Air 23 nikitembea na chalama Nike nikiwa street.
Okay. Okay.
Nyama mwingi wanakoma tu masnitch magetoni na pisi kali na mega video vix. Yeah, boy Da Vinci De Niro
Oya. Da Vinci ndo anakisanua kinamna hiyo na kwenye intro yake.
Base ITV kama kawa, au sio?
Satisha sana mzee.
Bana blaze sana mzee.
Amani sana. Umeanza na Guni ni na Jordan, sneaker Air 23.
Sneaker Air 23 nigga.
Ni sehemu ya hip hop majigambo eh?
Yeah, ndo vitu vyetu, yani tunaimba vitu ambavyo tunatumia.
Safi. Yeah, sure.
Yeah, kama hivyo ni.
Okay. Okay. So mtani nini nini nini, punchline fresh. Sijashika mistari vizuri lakini ni kama nikisikiliza vizuri ni kuna watu kama hawakubaliki yani namna code dress na nini, so unajaribu kuwasanua yani kwamba oya mpango ni moja ni mbili ni tatu. Am I right?
Yeah, yani kwamba wasichanganyikiwe na lyrics kwa sababu duniani hapo kuna vitu hivi vitatu.
Okay.
Cha kwanza chakula, pili mavazi, maradhi, au sio?
Okay.
Kwa maana hiyo hizo ni basic needs na human needs, unajua? Kwa maana hiyo swala la nguo ni kawaida, mtu lazima ushine nini kinyamwezi, alafu lazima ujue kwamba hii sneaker ni ya Jordan 4 au sneaker Jordan 3 namba 42.
Okay. Oh yeah. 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 Sure.
Imetoka mwaka gani? Hivyo vitu vya kujua jua siku zote kwenye maisha yao.
Kabisa, kabisa.
Kama unavaa nguo unajua sasa hii ni polo.
Sure.
Umeona hii jeans ni Balenciaga.
Yeah, okay.
Socks hapa Mona Lisa au nani?
Okay, sure. Okay, yani kwa unazijua kabisa.
Yeah, kwa unazijua yani.
Lakini kuna mwana mtu anazidu anaweka lakini
Kama mtu umeona, unajua mpaka vaa 1 hapo.
of course yeah.
Hiyo tunajua mpaka namba mpaka 11 tunajua.
Ndio kabisa. Sure.
Hata magari kuna namba za magari, Benz kuna ML, kuna nini, BMW kuna hivyo hivyo saa hizi.
Yeah, sure. Okay, yeah, sure. True that. Big time. Sasa nimeelewa vizuri. Mimi maskani ni Ilala.
Okay.
Nimekulia pale Ilala.
Ambayo mimi nimekulia hii ya chini huku karibu na wanaita Karume, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa, karibu na hili boma.
Okay.
Hapo kuna hao wanaitwa Ashanti United, wauza mitumba. Wao watu wa kushine au sio, day break.
Yeah. Yeah.
Alafu ukipanda kwa juu kidogo karibia na kufika Amana hospitali, kuna father mmoja pale anaitwa Barafa. Yeye kaeka bonge la bango juu, anakuambia ujanja kula kuvaa ubisho.
Okay.
Kwa sababu yeye anauza makulaji, kwamba oya nyinyi mablazameni, nyinyi watu wa kuvaa sana, hebu njooni mbonyee.
Huyu mwana. Yeah. Sasa ujue kuna mtu anavaa sana, maana anakula sana. Kwa sababu chakula si 1500, 300, ngapi hivyo.
Okay. Of course, yeah, sure.
Sasa beli babu tunavaa bei inakwenda ndani.
Yeah. Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo unakula hata vipe kibao kuku saba nini.
Kabisa.
Simona mimi chini hapo. Kuku wangapi nafikiri babu hapo?
Kabisa, naelewa. Of course, I understand bro, naelewa.
Kuku wangapi?
Naelewa kabisa mwanangu, mchongo unakuwa kinamna hiyo kabisa, naelewa kabisa.
Kwa hiyo mwana ni mshamba tu, mwana ni mshamba.
Alright, so as I told you before, wana kutokea Ukonga ndio tuko nao hapa studio leo na wametuletea joint yao mpya. Nisiwe mwongeaji sana, wao ndo take the place kukisanua yote hiyo. So kama Ukonga Hood sasa. So crew inaitwa Ukonga Hood ama
Yaani ni sio crew yani.
Ni familia.
Yaani ya familia.
familia ya Ukonga. So okay,
Sisi ni wachache kati ya wana Ukonga walio wengi. So tumekuja kuwakilisha wale wengi ambao wanapaswa, kwa sababu next time unaweza kuona kuna project ambayo inaweza mimi nisiwepo au mimi nikawepo, lakini kuna wengine wakaongezeka.
Okay. Wakaongezeka.
So far tumeanza na hii project, kwa hiyo kuna wengi ya wao ambao pia hawajashiriki kwenye hii project, kwa hiyo ni mwanzo.
Okay. Okay. Project inaitwa No Fear.
No Fear.
Amuogopi nini?
Bwana, No Fear is all about inspirational song, unajua.
Okay.
Kwa hiyo ni kumfanya tu kijana kwamba bwana, katika jambo lolote ambalo unalielekea, get no fear man.
Oh yeah.
Kama unafanya fanya fanya, you know what. Kwa ndo maana humu ndani umeona kuna mafundisho, kuna majigambo, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ni kumfanya tu mtu wa get no fear. Yeah man.
Vaa kama no.
Yeah, yani no fear.
Okay, haina noma. Kama kuvaa vaa sana, kama kunini na vipi sana, lakini mwisho wa siku it's all about to not get fear. So my concern again kutaka kujua kwenye hii Ukonga family kuna ambao wanaimba au wote mnachana mna rap?
Yeah. Bwana, wapo watu wanaofanya vitu vingi tofauti.
Okay.
Wapo watu wanaimba, watu wanafanya graffiti, watu wapo madirector wa videos, wapo maproducers.
Okay.
Kwa hiyo kuna
Mara ya mwisho mimi kufika mitaa ya Ukonga nilikuwa muda kidogo, it's almost 7 or 8 years back.
Oh yeah.
Yani ile napita njia ile kwenda Chanika kule sana, lakini ile kufika nikasema masaa yangu 8 nayateketeza hapa, ni kama miaka 9 7 nyuma.
Yeah.
Kuna mwana mmoja alikuwa anaitwa Big, alikuwa anaitwa Big nani yule jamaa, na anaitwa Big, mwana alikuwa anafanya sana graphics.
Big Daddy.
Mashada sama
Ah, Biggie, Mashadaville pale.
Big Gongo la Mboto ya Mashada, Big Mashada.
Ah, Mashada, Biggie Mashada.
So mimi kufika Goms kule ndio ile Ukonga yote unajua ile ndio mitaa yote ile, au sio?
Yeah, ile yote, yeah.
Of course sababu ndio mitaa wana wote wanazunguka na vile. So Big ndo mimi alinivuta kule.
Oh yeah.
Yani labda kwa story fupi, somebody Nick Dizo, director director Nick Dizo.
Nick, yeah, Nick Diesel.
Okay, so they call me Rajab Dizo. Unaweza ukaanza kupata connections hapo.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Sasa Big anafanya sana graphics. Fanya motion graphics.
Ni mbaya sana yule jamaa.
Mbaya sana. Mimi nilikuwa nafanya music videos. Makopo yote makali ya hizo business wewe unayajua yale, au sio? Ya awali kipindi kile. I was the man behind the game.
Oh yeah.
Ushanisoma? Directors akasimama brother, pengine nikawa nimeshika kamera, pengine nikawa na edit.
Na Cliff pia alikuwepo pale, Cliff pia yule Ukonga naye.
Of course, yeah, Cliff Mitindo, ona.
Yeah.
Kwa hiyo unaona watu wa namna hiyo. Ikaja ikasogea niliposogea Kampala University sasa pale.
Okay.
Wana wako hapa. Kwa hiyo tukawa na bank sana mitaa ile.
Okay.
Sasa mazingira, utafutaji nayo, kutoka nje ya mji, kurudi tena akawa kusogea kiunga kingine, wana nao wengi wamesogea sogea, kawa nikasijafika muda mrefu sana. Ukonga sasa hivi ikoje when it comes to music kama hivi mnasema kwamba una haja kuanzisha kuitisha PA kufanya joints zikoje kule? Sinza imekuwa ina mabaa mengi sana. Tabata kadhalika. Tabata ukiingia ni kama umeingia Johannesburg ama piano tu mwanzo mwisho. Kule list ya wasanii wanaofanya hip hop kutokea Ukonga kwangu mimi akilini nikifikiria ni kubwa sana. Nawaza na maana kule ni ngoma hizi tu ngumu kuba kubum kuba ama ni aje muziki wa kule ukoje? Yaani kama mko kwenye dunia yenu fulani hivi muziki fulani ama Sijafika kwa sijafika siku nyingi.
Labda kwa haraka haraka, yani unapozungumzia Ukonga imekuwa kama icon ya mziki wa hip hop.
Oh yeah?
So umeelewa? Lakini haimaanishi kwamba ni hip hop tu watu wanafanya kule.
Okay.
Kama ambavyo alitangulia kusema ndugu yangu, kuna aina tofauti tofauti ya vipaji, kuna yes, kuna sarakasi, si unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo vitu ni mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa sababu waliokaa wametokea front zaidi ni watu ambao walikuwa wanahusiana moja kwa moja na hip hop. Ukiwaangalia mabraza kama kina Kaz T, si umeelewa?
Okay. Yeah.
Kina Professor J walianzia kule, ujue wamekaa Ukonga kule, kina Soggy Doggy.
So ndio.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa kama symbol fulani ambayo ilikuwa ndo first watu wamejitambulisha kutoka Ukonga na mziki wa hip hop.
Yeah, sure.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba kule kuna hiyo tu aina hiyo ya mziki. Kuna R&B wapo kibao sana, kina Dulayo wametokea huko ujue.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kina Makochari, maproducer ambao yani, kwa hiyo tuko full package, naweza, I mean tunaweza kusema full package.
Yeah. Of course, yeah.
Ya K2 hapo pale, kina unaosema,
Yeah, K2, yeah, sure.
Kuna kaka mkubwa mmoja amemsahau, Professor J.
Okay.
Nishamtaja professor, nikasema professor katokea kule.
Okay, Yeah.
Usimenelewa yeah. Kwa hiyo tuko full package. Kina DJ Kobo nao hapo kule.
Safi sana.
Usimenelewa. Kwa hiyo yeah, tuko hivyo.
Safi sana. Haina noma. Sisi kama The Base tunataka tuichukue hii joint tuipeleke mbele. Mnaturuhusu?
Pasi na shaka au kuna cheka yoyote ndugu zangu?
Bwana, hiyo ndo kitu kikubwa mzee.
Okay.
Kitu kikubwa ndio maana tuko hapa.
Sasa nyinyi sasa mimi nawapa nafasi tuipelekaje? Tuipeleke nyinyi mnataka tuipelekaje hii ngoma huko mbele duniani?
Hebu ipeleke kiuzito, hebu itambulishe kiuzito zaidi. Nani?
Kamera hii hapo.
Yaani sijaelewa swali.
Okay, it's not such a question, ni kwamba ngoma mimi ngoma hii ngoma tunaichukua si tunaipeleka duniani rasmi, au sio? Sasa tuipelekaje? Tuipeleke tu kinyonge, tuipeleke ngingingi,
Bro. So black kinyonge tena bro. Peleka kama unavyopelekaga zingine.
Sasa oya, kata zima ibit, zima ibit, zima ibit kabisa, zima ibit kabisa.
Kama nyingine zinavyoenda.
Kamera yako ile pale tafadhali, tutambulishie hilo dude.
Yeah, bwana, leo hapa Ukonga Hood, Da Vinci, De Niro, Kabinova, Shasho G5 tumeleta ngoma mpya kabisa hapa kali, video kali inaenda kwenye la No Fear. Ni balaa kabisa. Kwa hiyo naomba mashabiki wote wa Dar es Salaam nzima, Tanzania, UK wa cheki ligoma kwa sababu ni balaa.
Yo, no fear, let's get inspired, au sio?
Bara.
Let's play.